Swali.
Okay, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Swali langu lilikuwa kwenye kitabu cha Isaya 10:27,
Isaya 10:27,
Marko 6:13.
Marko 6:13.
Ndio.
Swali linasemaje?
Na
Au tusome hizi?
hii ya Marko 6:13 ndio nilikuwa najiuliza, maana mitume walikuwa wameagizwa waende wahubiri.
Marko 6:13, mitume waliagizwa wakahubiri.
Ndio. Kwa hiyo akaambiwa wakaenda na mafuta, kisha akawapaka wagonjwa waliopoza. Sasa
Marko 6:13. Biblia inasema, ngoja tuisome alafu tuingie kwenye Biblia inasema wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza.
yeah.
Wakapaka mafuta, wakapaka mafuta, wakapaka mafuta. Swali lako?
Kwa hiyo swali langu lilikuwa ni hivi, ni Yesu ndo ameombea hiyo mafuta au mitume? Na je, kama Kristo anatumia mafuta, mbona kuna baadhi ya waganga nao wanatumia mafuta? Nakwambia tu nakupaka mafuta, naenda kupiga biashara, ikisha hiyo mafuta unarudi tena kupaka hiyo mafuta yako.
Okay. Nashukuru. Swali lake linasema Marko 6:13 kwamba wanafunzi walipokuwa wakichapa Injili, walipofika kwenye baadhi ya maeneo wakawafikia wagonjwa, wakawapaka mafuta, alafu wale wagonjwa wakapona kupitia kupakwa mafuta. Swali ni kwamba yale mafuta nani aliyaombea? Ni Yesu au ni wao? Alafu ndio wakaenda nayo. Lakini tuongezee swali lingine. Je, yale mafuta ni Yesu aliwapa akamwambia take this and use it? Sawa? Ni Yesu aliwapa? Lakini twende na kwa Yakobo. Tuangalie kwa Yakobo pia. Yakobo 5 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, yani ni mgonjwa au ameshindwa mahali fulani kwa sababu ya afya. Biblia inasema na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Nao muombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Hem, tuende kwenye English version ili tupate majibu kwa usahihi. Wewe soma hiyo ya kwako. Hiyo si ya Kiingereza?
James,
Soma. Si unajua kusoma Kiingereza vizuri? Haya, soma. Soma hiyo hapo hii. Hii ya Marko 6:13.
Max, no, Marko.
Soma ya Yakobo. Soma ya Yakobo, afu mimi niende ile. Sawa?
Yeah.
Soma ya Yakobo mstari wa 14.
Okay. James 5 verse 14, it say, and anyone of you ill, you shall send for the church elders, who will pray for them and rub oil, olive oil on them, in the name of the Lord.
Yeah.
15. This prayer may
Nafikiri hiyo inatosha kabisa. It is enough. Ngoja tu nijaribu kuisoma ili tuone namna inakuwa. Sawa sawa? Tuende kwenye Amplified Bible. James, sawa? James chapter 5 verse 14. Is anyone among you sick? He should call and the church elders Kwenye mabano, the spiritual guides, and they should pray over him, anointing him with oil in the Lord's names. Sawa, in the Lord's name. Alafu tuende kwenye ile ya Mark chapter 6 verse 13. Biblia inasema, and they drove out many unclean spirits and anointed with oil, and anointed with oil. Narudia ili kuweka msisitizo. And anointed with oil many who were sick, and they cured them. Kitu cha kwanza, kuna action iliyotokea kwenye Agano la Kale, alafu kuna action iliyotokea kwenye Agano Jipya. Twende kwenye kitabu cha Petro. Biblia inajitafsiri yenyewe. You don't need to add some ideas. I always used to say that kwa sababu ni muhimu sana. Biblia huwa inajitafsiri yenyewe, usiongeze your idea. No. Kitabu cha Yohana wa kwanza chapter 2 mstari wa 20 na 27, 20 na 27. Nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. 22, 21 na 22, alafu twende 27. Sikuandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli. Na siku zote nawaambia ukisoma neno la Mungu you have to find the truth, not true. Siku zote ukisoma neno la Mungu tafuta kweli na sio ukweli. You have to go deep mpaka upate nini? Kweli, sio ukweli, kweli. Sasa anaongea 20, anasema nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. Sawa, eh? Hiyo ni Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 20. 21 anasema sikuandikia ninyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli, bali kwa sababu mwaijua, tena kwamba hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Na kwa nini najaribu kurudia tena hii? Siku zote hapa tunachotafuta, please, tunatafuta kweli, hatutafuti ukweli. Kwa nini? Ukweli unaweza ukachanganyikana na uongo, ukawa una hila, sentensi ikanyoka lakini ikakuelekeza kitu wrong. Sentensi ikaonekana iko uchi lakini kwa nyuma imebeba kitu. Na hapa anasema kwamba niliwaandikia nyinyi kwa sababu sikuandikia nyinyi kwa sababu hamwijui iliyo kweli. Yaani anajitetea, nilichoandikia I know mnajua kweli. Sawa, eh? I know mnajua kweli. Na kwa sababu mwaijua kweli, tena kwamba katika hiyo kweli haumo, hapana uongo wowote utokao katika hiyo kweli. Mstari wa 27. Okay, tuendelee, tusome tu kwa mfululizo. I think kuna kitu tunaweza tukapata hapa katikati. Ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkilie Mwana anaye pia anaye Baba pia. Ninyi basi hilo mlilolisikia tangu mwanzo Na likae ndani yenu. Ikiwa hilo mlilolisikia tangu mwanzo linakaa ndani yenu, ninyi nanyi mtakaa ndani ya Mwana na ndani ya Baba. Mstari wa 27, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yale yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Okay, sasa tujaribu kufafanua kwa lugha ya Kidengeleko, Kiswahili yetu. Wana wa Mungu, hii ndio imewapa mtaji manabii wa leo. Mafuta ya upako, mafuta ya upako, mafuta ya upako ndio imewapa mtaji watu wa leo. Kuna vitu viwili kwenye mafuta. Ni kweli kabisa hatuikatai ya Marko, walivyoenda mahali walichukua mafuta wakawatilia watu, alafu wale watu wakapona. Tulijiuliza swali, yaliombewa na nani? Tukajiuliza swali la pili, Yesu je, aliwapa akawaambia waende nayo? Hakuna mahali inaonyesha kwamba Yesu aliyaombea au ni wao walipata maarifa tu wakaokota njiani. Hakuna mahali. Haionyeshi hata wakati Yesu anawatuma, haionekani. Kwa hiyo hatuwezi tukasema Yesu aliombea, no. Tunachokiona tu waliwatia mafuta, waliwapaka mafuta, inaishia hapo. Sawa? Sasa kuna vitu tujaribu kufanya comparison kwenye masuala ya mafuta. Mafuta ni ideology au ni philosophy iliyotumika Agano la Kale ambayo ina represent something behind. Hakuna mahali kwenye Agano la Kale, labda kama umeshapaona nionyeshe, maana mimi si mkamilifu, lakini hakuna mahali kwenye Agano la Kale mafuta yalitumika kumtilia mgonjwa. Kama umeshaiona unionyeshe. Kumtilia mgonjwa. Isaya 27 ngapi? Labda tuangalie leo, nitakuwa nimeona mara ya kwanza. Sijawahi kuiona Isaya 10:27. Isaya 10:27. Tunajifunza. Mimi sio mbishi mjeuli. Ni mbishi nayojifunza. 10:27. Biblia inasema Isaya 10:27, tena itakuwa katika siku hizo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Tunarudi kwenye swali, ulishaona kwenye Agano la Kale mgonjwa katiwa mafuta apone? Mimi sijawahi kuona, wala hata hii haiongelei ugonjwa. Kwa mtu mwenye akili za kusomaga Biblia ya kawaida tu hahitaji theology. Hii tena itakuwa katika siku hiyo. Kwanza alikuwa anaongelea future, sio leo. Future. There will be a day, a time. In that time you will be anointed, and that anointing will release you from a bondage, from a burden. Sawa, mnisikilize vizuri. Masuala ya mafuta yalitumika kurepresent a personality of Holy Ghost. Sawa, masuala ya mafuta yalitumika kurepresent a personality of Holy Spirit, Holy Ghost, Roho Mtakatifu. Mtu yoyote ambaye alikuwa anaenda anatiwa mafuta, Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu yake. Na Roho Mtakatifu akija juu yako, Huwa kuna kitu anakuwa mbeba, huwa anakuwa mbeba power ambao nyie kwa lugha nyingine mnaitaga upako. Sawa eh? Kwa lugha ambayo mmezoea mnaitaga upako. Jamani, upako ni product ya kufunikwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akishamfunika yule mtu, ndio anafunikwa na kitu mnaitaga nyie upako au nguvu. Na zile nguvu zinamfunika ili kujaribu kumpush na kumpa uwezo ambao jana hakuwa nao, lisali moja lililopita hakuwa nao. Sasa anapokea uwezo wa kumsaidia aweze kuwa na ability ya kufanya kila ambacho Mungu anakuwa amemtia mafuta kwa ajili ya. Sijui mnanielewa eh? Lakini ukatoka unabii kwamba kuna siku inakuja mtatiwa mafuta na yale mafuta yataondoa mzigo ulioko kwenu kwa sababu yale mafuta. Lugha ya kwanza ni hii, ambapo tangu zamani za zile za Musa na wengine waliofuata wakiweko makuhani, Mungu alitoa concept ya mafuta. Hakutoa concept ya mafuta, take note, ili mgonjwa apone. Please take note. Don't miss a concept, an idea hidden when somebody was anointed. So ile concept tusiipoteze. Mtu alikuwa ana be anointed ili apokee nini? Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu aje juu yake, kwa sababu kipindi alikuwa hawajazwi Roho, alikuwa hawajazwi Roho Mtakatifu. Anakuja anakaa na wewe, sio anakujaza. No, anakaa na wewe. Akikaa na wewe ana release kila alichobeba juu yako. Kwa concept ya anointing oil ilikuwa ni kukufanya wewe be connected with the Spirit of God. Hakukuwa na njia nyingine. Kwa Mungu anapotaka kumtumia mtu kwa sababu ya udhaifu alionao, alikuwa anaruhusu kwanza yule mtu apakwe mafuta ili apokee nguvu ya Roho Mtakatifu itakayomsaidia kwa accomplish Mungu anachotaka. Don't miss it. It's very important. Kwa hiyo mafuta si kwa ajili ya kuponya. No. Wala kutakasa wenye ukoma. No. Wala kutoa pepo ndani ya mtu. No. Isipokuwa Roho Mtakatifu akisha kuja juu ya